Nimekubali sasa muko na nimekubali. Huyu muungwana ni governor, si ndio? Na kwa sababu ameongea vizuri, na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Kwanza, hospitali ya Meru Referral Hospital. Kusema sasa kwa kweli hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe governor. Na kwa sababu hiyo mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako, tukubaliane. Kwanza tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa, ndio iwe ifike hiyo level 6. Kwa saa hizi hiyo hospitali ni level 6 kwa makaratasi, lakini on the ground nafikiri ni level 4, si namna hiyo? Kwa hivyo wewe governor, next week nitatumana wewe upangane na watu yangu ili hiyo hospitali vile umesema tuweze kuiinua na national government iweze kuchukua hiyo hospitali, ndio tuweke vifaa ya kutosha, tusimamie vizuri. Ile pesa unatumia pale usaidie hospitali zile zingine ambazo ziko hapa za level 4 na za level 5 zingine hapa Meru. Tumekubaliana? Jambo la pili, hii stadium umesema hapa, hii stadium nasikia iko na maji. John Paul huyu amenisumbua sana na hiyo stadium, kila mahali ananiambia hii stadium iko shida, na yeye ni kijana na vijana wanamuuliza maswali. Hawa watu wangu wakikuja next week, bwana governor, wakimalizana na hospitali watakuja na wewe mpaka kwa stadium hapa, ndio tuone vile tunaweza kufanya pamoja na wewe. Na wewe John Paul, wakati hawa watu wa stadium wanakuja, ukue hapa ndio ueleze vizuri vile maneno inatakikana kuendelea. Tumekubaliana? Ya mwisho, amenieleza ya kwamba kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Basi wacha nichukue nafasi hii sasa nimuite waziri wetu huyu kijana anaitwa Eric Muruithi awasalimie.
Antobeta muweni, mko sawa? Mimi rais, kwanza asante kwa kuja Meru. Mimi nashukuru sana kwa kunipa kazi katika serikali yako. Nimezaliwa hapa, nimeishi na hawa na shida zao nazitambua, na ndio maana nashukuru kwa sewerage system yenye tunajenga hapa kutoka wizara yangu, na umetusaidia na pesa. Untubobele antubete sebuwe ibana bako watu weni President RUTO amea, asante. Professor our deputy ibana bo watu weni. Leo sina mengi ya kusema rais, ni kusema hawa watu wako na shida ya maji. Nimezaliwa hapa na shida zao za maji ni mingi. Igembe North, Igembe South, Igembe Central. Na asante kwa ule mpango umesema nianzishe wa kuleta maji kwa hawa watu. Mimi ni kijana wako wa kazi, ninaomba tu uniruhusu nimalize huo mpango na nilete maji Maua, nilete Meru na nilete Kenya mzima. Nashukuru sana.
Asante sana. Wacha nimuite seneta wetu Bwana Kathuri Murungi.
Sababu kutoka 2013 wakati umeingia ukiwa deputy president, wewe umeelewa Meru nje na ndani, na sisi tunakushukuru sababu shida zetu zote unazielewa. Na kwa hivyo tukiwa hapa rais, kuna katelo moja inaitwa Nakanda. Nakanda ndio watu ambao wametusumbua pia kwa biashara ya miraa, sababu mpaka leo wanasema miraa ni dawa ya kulevya.
Na nikiwa seneti pale nimeleta sheria ya kutoa miraa katika Nakanda, na sisi tumeshukuru ile kazi yake. Sisi tutaungana na yeye tukiwa viongozi wa Meru. Kuna wakulima hapa na viongozi wa biashara. Tu nitakuomba sasa, wale viongozi lazima tutakuwa na mkutano na naibu wa rais, viongozi wa miraa, viongozi wa wafanyikazi wa miraa, tutaweka mkutano in the next 2 weeks na naibu rais, ndio tumueleze kinagaubaga ile shinda iko katika biashara ya miraa, na ndio tuweze kuelewana na kusonga mbele. Rais, ya mwisho, kuna ile mbeloti yetu tunakukumbusha kila wakati ya mpaka ya Isiolo huko Samburu, kutoka Igembe North kwenda huko Igembe Central kwenda huko juu. Hiyo rais, umefanya kazi mingi sana na tunakushukuru. Tunashukuru pia Profesa Kindiki, naibu wako, wakati alikuwa waziri alisaidia sana pale ndio tumalizane na wale wakora wa ng'ombe. Lakini rais, tunakuomba kabisa, kama ni jeshi utaleta hapo, bado watu wanatusumbua. Kama ni jeshi utaleta, ukiwa amri jeshi mkuu, tuletee National Security Council ikubali kufanyiwa operation pale kabisa hiyo mpaka, ndio tuweze kumaliza hiyo ukora na ndio tuweze kuendelea vizuri. Niambie constituencies zingine zetu zile rais hatafika leo. Rais ako na mpango ya kutembea kila constituency ya Meru mahali hatafika leo, sio mwisho ya safari. Atakuja na rais, nataka kuhakikishia ingine ya mwisho. Sisi sio wajinga tukiwa wa Meru. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona kona tutoke kwa serikali. Sisi tutakuunga mkono vile tulikuunga 2017, 2022 na 2027 pia. Tuko hapo ndani, hakuna mtu atatusumbua sisi na kutuletea fitina. Asanteni sana watu wetu, Ibwega, Murungu abutharime sana. Asanteni sana.
Haya, wacha nimuite mtu wa boma hii anaitwa John Paul Mwirigi, mbunge wetu wa hapa Igembe South.
Very nice.
Thank you. Maua, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Munamkaribisha rais hapa, si ndio? Tulitembea na yeye hapa kipindi kilichopita mara 10, na ndio maana ametukumbuka leo hii na akatuletea maendeleo kwa wingi. Na ndio maana niliwaambia mimi ile njia ambayo utembea, natembea njia ya mwananchi, ile ambayo mwananchi ataweza kufaidika, sio njia ya mtu ambaye ni binafsi na mtu ambaye anajipenda yeye mwenyewe. Nakumbuka wakati ambapo tulitembea huku na Rais William, tulitembea hapa tukaweza kuwapa manifesto.